Must become strong privately. That means the altar of the church begins from the altars of the family. If the church does not stand, if the family is not strong, it is very much difficult to have a strong church. If families are weak, in the mighty name of Jesus. And so family altar is not merely a table room or daily program. No, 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 no. A family altar is a place of, number one, prayer. Two, worship. Three, repentance. Four, teaching the word. Five, unity. Six, meeting with God. Praise the name of the living God. So family altar is a place of that. It's a place of prayer. It's a place of worship. It's a place of repentance. It's a place of teaching the word. It's a place of unity and a place of meeting with God. Through scriptures, whenever God wanted to establish people, he has started with the family. Throughout of the scriptures, wakati wowote Mungu alitaka kustawisha watu, hakuanzia kanisani, alianzia kwa jamii. The strength of the church is not measured by the many members who attend the church, but by the strength of the church is measured by the strength of the families, in the mighty name of Jesus. May every family represented here be revived in the mighty name of Jesus. I say, may every represented family here be revived.
Amen.
The devil attacks family prayer. Number one, areas where the devil attacks. He attacks family prayer. He attacks unity in the family. Hello, ama naenda haraka sana. Niende pole pole. Tunamisha the mood of the audience. Na nimeona speed iko juu. Unajua uzuri wa kanisa ya maombi, unaisikia hata in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati shetani anataka kuattack familia, na by the end of this teaching, I will expect every family to begin praying. That is the climax of the matter. That is where I'm heading. So, devil attacks family prayer, family unity. He also attacks family holiness. He also attacks family communication. If you are here married, the enemy will attack communication between husband and wife. And if you are here, you are not married, you are alone. And I prophesy for a man within the course, because anything man of God can speak from the altar, it is given body. So if you are struggling with your children, I want to prophesy for a husband, but however, communicate with your children. That is where we are in Jesus' name.
Amen.
And also, devil attacks spiritual discipline because he knows praying family is dangerous to the kingdom of darkness. Jamii ambayo inaomba sana inakuwa hatari sana kwa ufalme wa giza. Ndio maana shetani anapiganaga na maombi sana katika jamii, katika jina la Yesu. Unafikiria ni kwa nini sometimes tunasahau hata kuombea chakula na sio sisi tulijipea? Ni kwa sababu family prayer is under demonic attack, very heavy demonic attack. Unakumbuka mjaombea chakula wakati umekoka vijiko tatu. Mama anauliza, haitutaka turahoera irio. Ni prayer attack. And you see, the devil will always take an advantage in the area and in the point of weakness and in the area of you. Wakati umechoka sana. Na shetani hata anaweza kuleta njaa zaidi, akuonyesha ukiomba utakufa na njaa kabla hujaomba. Hallelujah. So we must fight with that. And so today many homes eat together but do not pray together. Shetani anaweza kubali jamii zikule pamoja lakini wasiombe pamoja. Wakutane kishagi, wachinje hata mbuzi mbili na kusiwe na possibility za watu kuomba. Hallelujah. Also many homes sleep under one roof but are spiritually disconnected. Mmekubaliwa kukaa katika nyumba moja, lakini kila mtu anatokanga masaa yake asubuhi. Hallelujah. You are disconnected. Mnakubaliwa kukaa kwa nyumba moja, Lakini you are not allowed to join, to interlock in the spirit. Because you don't need to ask from the man of God whether you are bounded by demons in your family. You only need to understand, if you don't communicate one another, understand your family is under attack. Either your husband or your wife or with your children. Kama hamuongei na watoto wako ama hamuongei na mume wako, mumekaa siku mbili tatu bila kuongea, nataka kusema this is your service.
Amen.
Amen. As also many homes are full of entertainment, but empty of God's presence. There are very many homes, they are full of entertainment, and there is no presence of God. Hallelujah. Children know television schedules better than Bible verse. Watoto ndio wanakuwaga na kitu inaitwa remote ya nyumba na hawajui Bible verse. Vipindi vyote wanavielewa vya TV. Wanajua kila kipindi ambayo inakuja, watoto wanajua, but they don't know the Bible verse. I don't know what has happened with our families whereby the authority of the family apparently imechukuliwa na watoto. Hata kale katoto kadogo sana, ukikanyaganya remote hiyo fujo huwahi kuiona. Kanatoa sauti ingine demonic nyembamba mpaka inakumaliza. And so parents are busy making living, they are very much busy making living, but forgetting to build spiritual foundations. Wazazi wako katika harakati, wako na shughuli nyingi sana, na kwa hivyo wazazi wamesahau kuweka misingi thabiti ya kiungu katika jamii. Praise the name of the living God. But today, God is calling families back to the altar. God is calling families back to the altar. Like Joshua, who spoke the word near the end of his life, because when Joshua spoke this word, he was in his end time. Alikuwa katika siku za mwisho. Lakini mimi kuna kitu najiulizaka sana na Joshua, although many people wanapenda sana kuemulate Joshua because he took leadership from Moses, but you realize as a parent, when Joshua was dying, he left leadership with nobody, and therefore there was a leadership blackout. From the book of Joshua to the book of Judges, there was a leadership blackout. Watu wa kwetu Rongai, karibuni, tuappreciate na makofi. Amen. Thank you very much, Pastor Rusi, Pastor Florence, and the rest of the members. Bwana awabariki sana. Hallelujah. We are studying the topic, reviving family altars. Reviving family altar. From the book of Joshua chapter 24, verse 15. That is where we are studying our topic from. Katika jina la Yesu. Amen. Where are we?
About Joshua leaving the camp without leadership.
Yes. And Joshua made a statement in the scriptures that we have just read. Joshua alisema yeye na nyumba yake. Karibu sana mchungaji Susan, that is my wife. Earlier I had promised she will be coming, na ameingia katika jina la Yesu. Hallelujah. And Joshua alifanya hivi, alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu, which is a very good statement. But remember, Joshua was a president. Joshua was a king. Like today, if our president say, I and my family, it means he is not considering the whole nation. He is considering only his family. Am I making sense? Praise God. But nevertheless, tunashukuru Mungu kwa sababu pia hatujawahi kuona president anarudi sana kwa familia kama Joshua alivyorudi, na ndio maana tumekuja kujifundisha na yeye. Hallelujah. So he spoke this word near the end of his life. And you know, during this time, Israel had entered the promised land. They had victories, they had houses, now they had land and blessing. But Joshua understood something very important, that prosperity without God eventually lead to spiritual decay.
Ya kwamba hata kama ako na manyumba, wako na mashamba, Joshua alirealize kuwa na hizo vitu zote bila Mungu ni bure katika jina la Yesu. And this is a challenge to the Church of Jesus Christ. Some other times we feel as if we are in heaven here on earth because ya zile mambo Mungu ametubariki nazo, ametuinua, na tunakosa umuhimu wa Mungu kwa sababu ya mali ya hapa duniani. And so Joshua, what he did, he gathered Israel and he challenged them. In quote, choose whom you will serve. Amueni leo mtamtumikia nani? And Joshua made one statement, and it was very powerful declaration. But as for me and my house, we will serve the Lord. It is a very powerful statement. It is a very moving statement. But as for me and my house, we will serve the Lord. Do you know why Joshua made this very profound statement? Joshua understood four things. Number one, he understood revival begins at home. Hello. Revival does not begin at church. Revival begins at home. And I want you to turn to a neighbor. Tell him or her neighbor, revival begins at home. Number two, Joshua understood that leadership begins at home. We don't begin leadership from anywhere else, but we begin leadership at home. Number four, Joshua understood worship begins at home. Hello. Worship begins. Number four, Joshua understood covenant begins at home. Covenant begins at, hallelujah. And so, brethren, today God is searching men and women, fathers, mothers, young people who will start and declare, my family belongs to God. Hallelujah. And then, what is family altar? Having put that foundation, what is family altar? A family altar is a consistent place of prayer. A family altar is a consistent place of prayer. That means kama jamii yako haiombi kila siku, mkikutana tu kama vile tunasemaga Bwana asifiwe, mnafaa kuingia kwa maombi. Kila Mkristo jamii yake inafaa kuwa mlevi na maombi. Kwa sababu then Paul alikuwa amemake statement kwa kanisa la Waefeso, watu wasikunywe mvinyo tena, walewe na roho. Kwa sababu in those areas, in those days, Ephesians ilikuwa imevamiwa na pagans na ulevi ulikuwa mwingi. Kila mtu alikuwa anapenda kunywa pombe. Now Paul decided to make a statement. Now at this juncture, let nobody be drunk with wine, but rather be drunk with the Spirit. Now church, wacheni tulewe na maombi katika jamii zetu. Katika jina la Yesu. Hallelujah. What is family altar? Family altar is fellowship with God. How often does your family fellowship with God? What is family altar? Family altar is studying scriptures. Praise God. Don't learn Bible study in church or in home self fellowship. Weka Bible study kwa nyumba yako katika jina la Yesu. Praise God. What is family altar? Family altar is worship. Lazima kila jamii iwe na wimbo wake. Now, when you study scriptures in the book of Exodus chapter 14, you realize the children of Israel walikuwa wamefika mwisho wao, na wote walikuwa wameanza kufikiria habari ya kurudi Misri. Lakini Musa akasimama mbele za watu na mbele za Mungu, akaambia watu very strong statement: the Egyptians you see today, you will never see them more. At that juncture, that faith ilifanya wakati Musa aliwekelea kiboko juu ya maji, barabara ikafunguka. Na walipovuka ng'ambo ile ingine, chapter 15 of the book of Exodus, we realize Moses had a song.
From verse 1 to verse 19. Verse 19 through 21, Miriam had a song. If Miriam had a song in those days, if Moses had a song in those days, I want to make a statement. Pefa Joy Sanctuary, you must have your own song. Even your family, you must have a song. So, family must worship. Family altar is also spiritual instruction within the home. When you make godly instructions within your home, I want to tell you, you are making an altar. Can somebody preach to a neighbor or be a neighbor? How often do you make family statements? Or how much often do you instruct your children, instruct your family members? Because when you instruct your family member, I believe you are building a family altar. Hallelujah. So I can say family altar, it is where burden are lifted. Family altar, it is where burden are lifted. Ni mahali mizigo inawekwa. Kila mtu akikuja jioni anaweka mizigo hapo. Na ndio maana unakuta watoto wakitendewa vibaya kule nje wanakuja kuambia mom vile walifanyiwa, because it is an altar. Mzee akifanyiwa mambo kule nje anakuja kuambia mke wake kuliendelea namna hii, kulia bla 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 bla, because family altar is where burden are lifted. Family altar also, it is where we learn faith also. It is where we learn faith also, because si hata Paul alimwandikia Timotheo akamwambia amestuka sana imani iliyo ndani yake, maana akistudy ameona ni ile imani ilikuwa na nyanya yake na ni ile imani ilikuwa na mama yake. So family altar is where children learn faith. So ni vizuri sana chochote unapokifanya jambo ambalo inahusu na Mungu. Ndio maana mnaonaga watoto, ukidanganya mtoto anakuambia simama umeokoka, because anaelewa hapa ndipo tunasoma imani yetu katika jina la Yesu. And also family altar is where marriage are strengthened. It is where marriage are strengthened. Kwa madhabahu ya kifamilia ni mahali ambapo ndoa zinatiwa nguvu. And also family altar is where God presence dwell. Hallelujah. Bwana tunakuinua kwa sababu ya family altar. So ni vizuri kujiuliza kama jamii, Mungu anaishi kwa madhabahu ya familia yetu katika jina. Na hata panya wanajua. Wakati ni kubaya, hata umbwa kwa jamii zinajua. Apostle Kimani anatuambiaga kwa nyumbani kulikuwa kubaya, ya kwamba baba yao angeingia, mbwa ilikuwa inatoka nje inaanza kulia, sababu ni kubaya. Hata ukienda nyumbani wakati mama na baba ameingia, unakuta paka analia akililia mama, because there is a certain altar that connect mpaka na wale wanyama wa huko. Na wanaume wengi hawalilia kuna paka. Wadada, wamama ndio wanalia na paka. Miau miau miau. Na mzee akijaribu kuita, unajua women, they have a real family altar. And all things they respond to women in the family because of the labor they labored, especially in matters giving birth. That is what scripture says. Let us appreciate all women in the house. Are you understanding something? Hallelujah. I want you to understand that there are things that kills family altars. Kuna vitu inaua madhabahu ya kijamii. And one of these things that kill family altars, it is idols and worldliness. Idols and worldliness. They destroy family altars. Madhabahu ya giza na kuabudu shetani, kama naweza kusema. You may ask, how do we worship Satan in our family and yet we are members of Matasia Pefa Joy Sanctuary? We lead praise and worship. We are intercessors. We love God. Praise God. We can take an example from Jacob family ambayo ilikuwa imekubalia madhabahu ya giza iingie katika jamii yao. This is before God could move them forward. Lazima hiyo nyumba ingeweza kutangazwa. Media give us Genesis 35 verse 2. Genesis 35 verse 2. Genesis 35 verse 2. Hallelujah.
What does Genesis 35 verse 2 says? So Jacob said to his household and to all who were with him, "Put away the foreign gods that are among you and purify yourselves and change your garment." Come to verse 3 now. Then let us arise and go up to Bethel, so that I may make there an altar to the God who answers me in the day of my distress and has been within me wherever I gave God. Bwana Yesu asifiwe sana. You know, many homes today may not bow before physical idols. No, but there are modern idols. There are modern idols like money. Praise God. Money can become your modern idol. Like social media. Social media can become, in fact, I was doing some research kuona ni watu wangapi ambao wanasoma Biblia, ni watu wangapi wanakuwaka kwa media. I realize media is almost taking over. People, they don't have time to read the word of God, isn't it? Ask your neighbor, muulize jirani, katikati ya wiki unasomaga Biblia mara ngapi? Lakini WhatsApp, lakini Facebook, lakini Twitter, lakini kuchat, lakini ni masedi na limakanda. That is how we are worshiping idol. Praise the name of the living God. Huh? Television. Lakini television imeibiwa kidogo na mambo na WhatsApp na Facebook. Immorality has taken place. Can I surprise you? You may not become immoral tukuone wewe ni msharati. Lakini immorality inakuja with different angles. Hallelujah. And really this has affected the altar in a very mighty way, because people, we expect them to bring us God. They are the very much people whose their mind are very much immoral. Mtaniita tena. Ni vizuri kanisa tuelewe. If I am born again, let my front page and back page comply. Let my day become my night. Let vile watu wananijua hapa kanisani nijulikane hivyo mbinguni. Praise God. Kwa sababu apparently we live like people ambao hawana Mungu wao. While we confess scriptures like them that knows their God, they shall do exploit and become mighty in the land. But the question is, do we do that exploit? Are we mighty in the land, or we remain to encourage ourselves? We speak scriptures that are not reality over our lives. Hallelujah. We must walk talk katika jina la Yesu. And so, other modern idols are ungodly relationship. Ungodly relationship. Siku moja nililetewa kesi ya dada moja miaka ya zamani, because miaka ilikuwa imesonga, akasema, mahali nimefika pastor, saa hii niko 43 na ninaweza kuchukua mtu wa dunia anioe kama tumependana, alafu nikuje nimuombe aokoke. Itakubalika? Nikamwambia ikubalike, sababu wewe ni nuru na yule ni giza. Praise God. So ungodly relationship tunaziabudu kwa njia ambayo tuwezi kujua. And anything that takes God place, believe me or not, it becomes an idol. Either your business, your family, whatever takes God place, automatically it becomes an idol. Because an altar cannot burn for God where the heart burn for the world. It cannot. An altar burn for God and the heart burn for the world. It cannot. Bwana Yesu asifiwe sana. Let if your altar burn God, let your heart burn God. Wacha madhabahu yako na moyo wako iweze kuandamana na Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah.
And so before revival comes to Jacob, kabla revival haijaingia katika nyumba ya Jakobo, idols had to go. Lazima Yakobo angefukuza mapepo. Na mimi nataka kusema hivi, kwa sababu kuna revival inashuka katika mioyo yetu, there are some idols that must die tonight in Jesus' name. I mean, unajua wakati moja in the book of Zechariah chapter 3, kuna wakati moja Joshua alisimama kwa madhabahu ya Mungu, na Bible ina record Joshua alikuwa amevaa mavazi machafu. Malaika wa Bwana maana alikuwa amesimama hapo, akaona Joshua amevaa mavazi machafu. Malaika mkuu wa Mungu akaagiza malaika wadogo ushers wavue Joshua mavazi. Na shetani alikuwa amesimama hapo na file of accusation. Tukiwa shule kuna file tulikuwa tunabeba, tulikuwa tunaitwa academic giant. Sasa shetani alikuwa amebeba file ya accusation kama vile tulikuwa tunabeba mafaili kwa shule. Alikuwa anataka accuse Joshua. Wakati malaika aliagiza Joshua atolewe mavazi, Joshua alipotolewa, shetani hata akienda hakusema. Mchana wa leo katika Pefa Joy Sanctuary kuna idols tutaweka chini, na tukiziweka chini kama jamii, adui ataondoka katika jina la Yesu. Hallelujah. Now, before revival came to Jacob's house, cleansing had to happen. Lazima nyumba ya Yakobo ikitakaswa. Lazima repentance had to occur katika jina la Yesu. Because revival always begins with repentance. Whenever you feel a call to repentance, that is a call to revival. Wakati wote unasikia kutubu kila wakati, kutubu kila wakati, kutubu kila wakati, elewa ni revival inaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, prayerlessness kills the family altar. Prayerlessness. Unajua matamshi mengine inategemea umetoka wapi. Sasa sisi tunasema prayerlessness, but wengine wanasema but should be prayerlessness. Also mwalimu wa Kiingereza anategemea sana. For this case, prayerlessness. In Jesus' name. 1 Samuel chapter 12 verse 23. Media, give us that scripture. 1 Samuel chapter 12 verse 23. Prayerlessness kills the family altar. 1 Samuel 12 verse 23. What does the scripture say? Moreover, this is Samuel speaking. Moreover, as for me, far be it from me that I should sin against the Lord by ceasing to pray for you, and I will instruct you in the good and the right way. This is Samuel speaking. I want to make this statement that prayerlessness is dangerous because it is slowly disconnect family from God. Very slowly. Wakati jamii inashindwa kuomba, ishindwe leo, kesho, kesho kutwa, wiki moja iende, utasikia mama aliyekuwa anaamuka kuomba usiku ameanza kulala, anashtukia, "Ai, kwani sijaomba leo?" Praise the name of the living God. And prayerless home becomes vulnerable to, number one, confusion, temptation. Mkishindwa kuomba, division inaingia. Mkishindwa kuomba, there is what you call spiritual weakness. And let me say this. Families often become too busy for God. As a result, they become too busy to pray. Kijito cha When family becomes too busy, adui anaongeza kazi. You become too busy to pray, too tired to worship. Unakuja nyumbani kama mnaimbaga wimbo moja jioni, mnasema leo tumechoka sana, tusiimbe. Wakati Farao alijua wana wa Israeli kwa uhakika Mungu atawatoa Misri, alisema waongezewe kazi. Sasa ni vizuri nikuambie, unaposhindwa kuomba ukienda nyumbani, unaposhindwa kuabudu ukienda nyumbani, Farao ameshuka kwako, because Farao anawakilisha shetani. Ameshuka kwako kufanya wewe usiabudu. Sema nimekataa. Whenever you stop praying, the enemy begin to fight freely. Wakati umeshindwa kuomba katika jamii, shetani hawezi kustruggle kupigana na wewe. Praise the name of the Lord. The devil is not afraid of decorated house, but he is afraid of praying house. Unaweza kujenga nyumba nzuri sana, iwe very much decorated, haiwezi kustua adui. Shetani anastuliwa na nyumba ambayo inaomba. Ask your neighbor, neighbor, do you pray? Bwana Yesu asifiwe. Number 3 killer of family altar is disunity and unforgiveness. This one extinguish the altar. Disunity and unforgiveness. Psalms 133 verse 1. Psalms 133 verse 1. The Bible says, behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. There is what we call the presence of God. You know, when we are united, the presence of God flow where there is unity. Mahali ambapo kuna umoja kwa jamii, the presence of God flow without struggle. Hata ukiingia kanisa kama hii mahali kuna presence of God. I want to tell you, you don't struggle. The reason why I'm flowing here ni kwa sababu there is presence of God. So many family altars die because there is bitterness. Unajua kile kinaua mojawapo, kile kinaua madhabahu ya familia ni kwa sababu mzizi wa uchungu uko either kwa mume, kwa mke ama kwa watoto. Hakuna mtu hawezi affect madhabahu ya maombi kwa nyumba, hata watoto. Usione katoto kakiwa kadogo hapo ufikirie hakata affect maombi yako katika jina la Yesu. And so many family altars die because also harsh word. The word you speak to one another in your family, they can affect the altar of the prayer. And also pride, kiburi. Kuna watu wanakuwaga na kiburi mpaka watoto wanakuambia mama, uko na kiburi mingi sana. Watoto wana identify, katoto ni kadogo kanakuambia mama ni kiburi. Or lack of forgiveness, kutosameheana. One of the key exposed sign of unforgiveness in the family ni kukosa kuongea to one another. Kuna watu wanapigaga wiki moja hawajaongea. Mzee anaingia, akiingia anaingia na gazeti. Unajua wanaume wakitaka kujificha ananunua gazeti. Anakuja na gazeti, anapita bedroom straight. Anaenda anakalia kitanda, hata hawezi kalia kiti. Anakalia kitanda. Alafu ananyosha miguu yote, anainua gazeti, anaanza kusoma. Anafura. Anafuria mpaka gazeti. Akipewa chakula anasema sitaki. Hata anaweza kuingia fasting direct. Hata kama hafast. Nikuulize, unakosa kukula chakula nyumbani, ulikula wapi wewe? Na hivyo ndivyo tunajuaga mtu amevamiwa na mapepo. Wakati unakosa kunenea your spouse, it is very wrong. Hawezi toa mtu kichaka ulete kwa sitting room. Ushindwe kutoa sitting room ulete kwa moyo. Tupigie Bwana Yesu makofi. You might be a very wrong person. Nikiulizwa mwanaume ni nani, nitasema you are a man in a skirt. Sorry. Let us appreciate Jesus. Because an atmosphere ambayo imejazwa na anger cannot sustain prayer breakthrough. Amen. Yeah. Atmosphere ikiwa imejawa na mahasira na anger, How can such atmosphere hold the presence of God? Huh? Mahali mume na mke hawaongei. How can that atmosphere hold the presence of God? I'm sorry, what such an atmosphere can hold ni mapepo peke yake katika jina la Yesu. Because the enemy really loves division, because divided families stop praying together. When you are divided, you stop praying together. Mimi ninaombea kila mmoja wetu nikianzia na mimi nimesimama hapa. Kila maroho ya kufanya tuwe divided kwa familia, tunapigana nayo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. How to revive the family altar, because I say my topic is reviving the family altar. Let us now get there in the mighty name of Jesus. Number one, make firm decision to serve God. Fanya uamuzi thabiti wa kumtumikia Mungu. Joshua 24 verse 15, it says, but as for me and my house, we will serve the Lord. Revival begins with decision. Revival begins with decision. Na siku ya leo kuna mauamuzi tutaamua hapa Joy Sanctuary. We are going to make some decision and extend with some declaration katika jina la Yesu. Joshua did not say we may serve the Lord, we will try. No, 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 no. Only on Sunday. Unajua there are people who say we will try only on Sunday. He made a bold covenant declaration. Every revival starts when somebody decides my home belongs to God. Hiyo ni uamuzi. Kama sasa kuna watu wameanza kuamua watakula mbuzi Disemba. Na hawana pesa lakini wameamua. Hakuna vile unaweza kuanza kuamua utakula Disemba na hujaamua Mungu atakaa kwako leo. Huh? Some issues require critical decision. Huh? And so parents, tatu alipomwambia parent, parent, enda kwa huyo mwingine pande ingine, mwambie parent, stop being spiritual passive. Mhubiri yeye, mwambie stop being spiritual passive. Hallelujah. You know, your children need leadership. Watoto wako wanahitaji kuongozwa, sio wao wakuongoze. Home need direction. Whether you are married or not, if you are not married, your children need direction. Katika jina la Yesu. Family need spiritual identity. Hallelujah. And so tonight, somebody must arise and say, we shall pray again. Somebody must arise and say, we shall worship again. Somebody must stand up and say, we shall seek God again. Number two. Number two. Rebuild the broken altar. Rebuild the broken altar. You know, Israel had turned away from God and the altar had been neglected. Watu walikuwa wamepuuza madhabahu ya Mungu. But if you read the book of 1 King chapter 18 verse 30, 1 King 18 verse 30, 1 King 18 verse 30, what does the scripture say? And Elijah said unto all the people, come near unto me. And all the people came near unto him. And he repaired the altar of the Lord that was broken down. You know, before fire fell from heaven, the altar had to be repaired. Kabla moto ushuke juu mbinguni, Elijah hakufika pale akasema moto ushuke. Hapana. Kitu cha kwanza Eliya alifanya, alirekebisha madhabahu. I want to make this statement. Many families need to repair their altar. And tonight is the day of repairing family altar. Repair prayer, repair communication, hello, repair worship, repair holiness. Because broken altar produce weak spirituality.
Broken altar produce weak spirituality. And as a result, you cannot expect fire where there is no altar. You cannot. Moto una respond mahali kuna madhabahu. And if the altar is repaired, fire can return. Usiku wa leo kwa jina la Yesu, tunarekebisha madhabahu ya familia zetu ili moto wa Bwana uweze kurudi, ili nguvu za Mungu ziweze kurudi. Haleluya! Ili uwepo wa Mungu ukaweze kurudi katika madhabahu ya boma zetu. Number 3, return to God's word daily. That is another way to repair family altar. Return to God's word daily. Deuteronomy chapter 6 verse 6. Deuteronomy chapter 6 verse 6. Deuteronomy chapter 6 verse 6 to 7. Ask your neighbor, neighbor, are you understanding something? Tutarudisha Bible study kwa nyumba zetu. Deuteronomy chapter 6 verse 6 says, and these words that I command you today shall be on your heart. Verse 7. You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit in your house, and when you walk by the way, and when you lie down, and when you rise. Praise the name of the living God. Hallelujah. Uliza jirani yako, utafanya hivyo? The Bible must return to the center of the house. Lazima mafundisho ya Biblia irudi kwa jamii zetu katika jina la Yesu. A family altar cannot survive without the word. Madhabahu ya kijamii haiwezi kuishi mahali hakuna neno la Bwana, because it is the word of God that fuels family altar in the mighty name of Jesus. And so God instructed parents to teach the children continually at home, during daily life, morning and night. Lazima watoto wetu wafundishwe. Mahali umepata mtoto, dunga yeye neno. Preach to your neighbor, mwambie neighbor. Mahali popote ukipata mtoto wako, mdunge neno. Kwa sababu gani? Children are disciplined either three things. Number one, parents. Children are disciplined either by parent or culture or the world. Watoto hufundishwa na vitu vitatu. Watoto hufundishwa na wazazi, watoto hufundishwa pia na culture. Tunaona nowadays kule Kikuyuni, wakati kanisa limekosa direction na watu wamekosa direction, vijana wanaenda kutahirishwa na wazee wa kiama kiama. Na kuna wengine hapa wamepeleka watoto wetu huko. If we don't have direction from the church through the word of God, culture then will teach our children. That one, neighbor, mwambie neighbor, refuse your children to be taught by culture. Kataa. So wacheni turudishe masomo ya Biblia kwa watoto. Hata kama huwezi fundisha watoto sana, waambie tusome mahali fulani leo. Na Jane anasoma, hata kama ako standard 2, wacha asome. Hallelujah. Because if parents don't teach through the word, if we parent doesn't teach through word, the world will teach our children. Na mimi nimekataa watoto wangu wafundishwe na dunia katika jina la Yesu. Na unajua kile kimefanya kufanyike hivi, wazazi tumeogopa kunena na watoto. Unaweza shindwa kuambia mtoto wako aache madawa, aache ulevi, lakini huwezi shindwa kumwambia tusome Biblia mahali hapa. Simama kama mzazi, simama kama kiongozi wa jamii, sema hapa lazima tuombe. Hata wakiignore, pray. Hata wakikataa, pray. Hata wakitoka nje, pray. Hata wakilala, pray. Zunguka kwa vitanda vyao, anoint them. Hello, wekelea mikono yako kwa hiyo kitanda ya watoto wako. Hauwezi kuhost mtoto miaka, miezi 6, 9. Is it 9? Yes. Hauwezi host mtoto miezi 9 kwa tumbo ushindwe kumwambia in the spirit. One day my wife was pregnant and our firstborn alizaliwa na cesarean, and I could keep on saying second born, Hatazaliwa na cesarean. Na waliwachana miaka 10 between first born and second born. Hallelujah. So akaenda maternity kule kunaitwa namna gani? Pumwani. You know men, we don't know matters regarding maternity, but women, si mnasikia mmesema wote Pumwani. Some of you has been there. Amen. But by the grace of God you came out. Sasa mwife akaenda huko. Nikaamka sana asubuhi na mapema kwenda kumwangalia. Hakukuwa simu sana siku hizo. Mtu angepatikana mobile phone ilikuwa ni muujiza mkubwa. So nikaenda. Kufika daktari akaniambia, wewe ndiye mume wa Susan? Nikasema ndio, I am the husband. Na unajua nilikuwa sasa kijana amechangamuka, nilikuwa nimefurahi mama yangu amezaliwa. Ndio, I am the husband. Usiwe na mtu atajaribu kusema mimi si husband. Sasa listen. Now, daktari akaniambia, we were waiting for you because tunataka kupeleka mke wako theater. I said, whose wife? Akasema mke wako. Nikasema haendi. Nikasema muache niingie mahali huko. Alikuwa labor ward. Wakasema hapo hauwezi ingia. No man around there. Praise God. Sitawaambia vile nilisema. You can guess, si ndio? But now I insisted, bring her here. Kama siwezi access huko aletwe. Finally, si uliletwa. And sikuwa na maneno mawili when she came. I said, Father, in Jesus' name, you know where we were with this lady before this far. Now, in Jesus' name, child, listen at me. I'm a priest, I'm your father. Come out in Jesus' name. Ulifika hiyo labor ward? Ulifika? This is what we call practical ministry. I mean, ulifika? No wakinyire. Aliruka ghafla. Now, if you can command a child ndani ya tumbo ya mama, you can command your child mahali analala. Useme huyu hakunywi madawa tena. Na unamumesha na majina yote uliyomtaja, sio yeye alijitaja majina, ni wewe. Usiwe discouraged ati mtoto anakunywa pombe nini nini nini. Huyu mtoto ametoka far than that. Kilia hapa ukishikwa na pressure na wewe mzee. Achana na hiyo tabia. Ingia kwa maombi. Where were we? Praise God. Restore family altar. That is point number 4. Restore family prayer and worship. Praise God. Restore family prayer and worship. Acts chapter 10 verse 1 to 2. Matendo ya Mitume chapter 10 verse 1 and 2. We realize the story of a man called Cornelius here who influenced the entire family. Acts chapter 10 verse 1 and 2. The Bible says, at Caesarea there was a man named Cornelius, a centurion of what was known as the Italian cohort. Verse 2. A devout man who feared God with all his household, gave all generously to the people and prayed continually to God. Sasa, the Bible is recording of how Cornelius influenced his family spiritually. If Cornelius can influence his family, why not you? Sisi ni wa ukoo wa Cornelius. Na ukoo wa Cornelius ni wa kuinfluence family. Hata kama hauko una influence pale mbele, basi I anoint you today. Hallelujah. I put a mark on your head. Ukiingia kwa hiyo jamii, anza kuinfluence. And you know, when Cornelius influenced his family, his house became a place of prayer. His family became a place of generosity. And his family became a place of divine visitation. Why? Because prayer changes spiritual atmosphere of home. When you pray, The prayer will change atmosphere. Ni wewe umekubali kukaanga tu hivi yote. Amuka kwa maombi. When family prayer, I mean pray together, fear leaves, peace enter, children gain spiritual covering. Because when we pray in the family, spiritual cover inaingia straight away. Spiritual cover haingii kwa sababu umeokoka unakaa huko. Inaingia wakati unaomba. Na mioyo ya watu inakuwa softened katika jina la Yesu. Number 5, humble yourself and seek God. Humble yourself and seek God. Second Chronicles chapter 7 verse 14. Second Chronicles chapter 7 verse 14. The Bible says, if my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Unajua, revival is not produced by program. Revival is produced by repentance and hunger for God. Bwana Yesu asifiwe sana. And God promised, when we repent, He promised to hear. As we have seen the scriptures, He promised to forgive. And He also promised to heal. Katika jina la Yesu. So families must do this. Number one, humble themselves. Families must pray. Seek God sincerely and turn away from sin. Katika jina la Yesu. When we do that, healing can enter home once again. And peace can return again. Marriage can live again. Children can come back to God again. Because of our time, I want to conclude my message by saying, the greatest revival we need today is not only in stadium and conferences. It is inside our home. That is the greatest revival we need. And so, the enemy has fought families with destruction, immorality, with division, and spiritual coldness. But God is still calling families back to the altar. Praise the name of the Lord. I have a question. Does God dwell here? At that Joshua, hapa ndipo Joshua alisimama mbele ya watu wote akiwa hawezi compromise na akasema, as for me and my house, we will serve the Lord. Alisimama boldly as a president. At this juncture, aliweka ukuu wake chini, akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. And let me say this. Today God is looking for father who will pray again, mother who will worship again, young people who will pursue holiness again, and a family that will make room for God again. Nataka kusema hivi, kuna madhabahu ya kijamii hapa imekuwa baridi. Wengine moto wa Mungu katika familia yao ni kama imekufa. Wacha kuzimika, ni kama imekufa. Hata jamii zingine zimesahau kuna maombi yanaombwa, maombi ya chakula. Hata wengine wakiondoka asubuhi hawaendi. Mtu anapiga blanketi, anaingia bafu, anapiga shawa, anavaa nguo, anaondoka. Hata kusema bye bye hakuna. There are families seated here. I am not speaking to people about wako Rongai ama wako Ngong. Seated here, born again, filled by the Holy Spirit, but they cannot pray in the morning. They cannot pray with their family. Ask your neighbor, where are you heading? Hallelujah. We want to rebuild the family altar today. And when we rebuild family altar, fire will fall again in your family. Joy will return again. Children will encounter God again. Restoration will come back again. Hallelujah. Because praying family may not be perfect, but it becomes powerful.
When tukirejesha maombi kwa jamii zetu, jamii zetu zitakuwa powerful. Hallelujah. Because when family altar lives, marriage becomes stronger. Hello? Children become grounded. Home become peaceful. And generosity become blessing. Today I want you to make a decision. Hallelujah. We want to restore back prayers in our family. Uliza jirani yako, by the way. Nyinyi mnaombaga kwenu? We want to restore worship in our home. We want to restore the word of God in our home. We want to restore unity in our home. Hallelujah. Let us stand up. My time is over. We want to make prayer. I want us to make this declaration as Joshua did tonight. Hallelujah. Somebody say, as for me and my house, we will serve the Lord. Hallelujah. Inua tu mikono yako mbele zake Bwana. Somebody shouted louder, as for me and my house, we will serve the Lord. In the mighty name of Jesus. Kama watoto wetu wanavuta bangi, kulaumiwa sio shetani, ni sisi. Don't blame Satan for nothing. I tell you the truth. If your children wanakunywa pombe, don't blame Satan, blame yourself. Kwa sababu shetani alikuta hapigwi, na mahali shetani hapigwi ni kusema amekaribishwa. Wakati tunashindwa kuomba katika kama jamii, tunaposhindwa kuomba ni kusema shetani karibu, tumeridhika na matendo yako. Sorry. When church doesn't pray, it means we are comfortable with what enemy is doing around. We must come out of our comfort zone. How often do you wake up at night to pray for yourself? How often do you wake up at night to pray for your children? How often do you wake up at night to pray for the church? Then, if you don't wake up to pray for your children, it